Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trendi katika masuala ya michezo ni kuhusiana na usajili wa beki anayecheza upande wa kulia katika klabu ya soka ya AS Vita. Hapa tukienda kumwongelea beki mwenye mapafu ya mbwa anayefahamika kwa jina la Djuma Shabani. Ifahamike Djuma Shabani aliweza kuonyesha uwezo mzuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kutokana na uwezo alioweza kuonyesha, basi kwa upande mwingine umeweza kumpa kiburi kwa kukataa kusaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha AS Vita, na mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Katika siku za karibuni klabu ya soka ya Simba iliweza kuingia vitani kuhakikisha kwamba wanaipata sahihi ya mchezaji Djuma Shabani, lakini kwa upande mwingine ukimwangalia mchezaji Shomari Salum Kapombe anacheza upande wa kulia wa Simba Sports Club, basi ameweza kuongeza mkataba mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo kutokana na Kapombe kuongeza mkataba mpya, basi kumemfanya Djuma Shabani akatae kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye anahitaji kucheza mwanzo mwisho katika kikosi fulani. Sasa baada ya Djuma Shabani kuonyesha uwezo mzuri, unavyoambiwa klabu ya soka ya Yanga imeweka dau mezani, dau nono na mshahara mkubwa kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyu ambaye kwa sasa amegoma kusaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha AS Vita. Wakala wake ameweza kuthibitisha kupokea ofa kutoka katika klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara, na kwa upande mwingine wataangalia ofa nyingine kisha watakuja na majibu ni wapi mchezaji huyu atakwenda. Lakini kwa upande mwingine kocha wa AS Vita anayefahamika kwa jina la Florent Ibenge ameweza kuthibitisha taarifa hizi na kusema kwamba Djuma Shabani hajasaini mkataba ndani ya kikosi cha AS Vita. Turudi kwa kile ambacho kocha huyo ameweza kusema. Amesema kwamba wachezaji wengi wa AS Vita wanatamani kucheza ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo katika msimu ujao tutaweza kumshuhudia Djuma Shabani akivaa jezi ya njano na kijani, kwa sababu ukiangalia mchezaji Djuma Shabani naye ni miongoni mwa wachezaji wa Kikongo ambao wanatamani kucheza soka la kulipwa nchini Tanzania. Tunawashuhudia wachezaji kama Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe waliweza kutoka katika klabu ya AS Vita na kujiunga katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine biashara kati ya AS Vita na Yanga inafanyika vizuri sana. Kwa hiyo tutamshuhudia mchezaji Djuma Shabani msimu ujao akivaa jezi ya Yanga, yani njano na kijani. Kwa upande mwingine Yanga wanamsajili mchezaji huyu kwa sababu ukiangalia wanaingia katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika na wanahitaji kuwa na wachezaji wakubwa, wachezaji wenye uzoefu na mashindano hayo. Ukimwangalia mchezaji Djuma Shabani katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu ameweza kutumikia klabu ya soka ya AS Vita na ameweza kubahatika kucheza michezo minne, na kwa upande mwingine ameweza kutoka na goli moja. Ni beki ambaye anaanzisha mashambulizi lakini ameweza kuibuka kufunga bao. Kwa hiyo kutokana na uwezo ambao mchezaji huyu ameweza kuonyesha, basi Yanga ameweza kuvutiwa na akiwa na umri wa miaka 28 na timu ya taifa ya Kongo. Basi tunaona kwa upande mwingine ni chaguo sahihi la kocha Nasruddin Elinabi, ambapo ataenda kusaidiana na Kibwana Shomari ambaye kwa sasa ndiye anayecheza ubavu wa kulia katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Kwa upande wa Djuma Shabani mwenyewe alipoulizwa kuhusiana na ishu ya kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, ameweza kuthibitisha na kusema kwamba yeye kwa sasa ataangalia maslahi na kuondoka katika klabu ya soka ya AS Vita, na wakala wake vile vile naye pia ameweza kuthibitisha mchezaji huyo kutokusaini mkataba ndani ya kikosi cha AS Vita na wameweza kupokea ofa kutoka katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo kwa sasa Djuma Shabani huenda msimu huu ukimalizika, katika msimu mpya ujao tutamshuhudia akivaa jezi ya njano na kijani, kwa sababu Yanga wanaingia katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Wanahitaji kuwa na wachezaji wakubwa, watafanya usajili ambao utatikisa Afrika, na usajili huo huenda ukawa ni tishio zaidi, ili wakiingia katika mashindano hayo basi waweze kufanya vizuri kama Simba inavyofanya vizuri. Na ili timu ifanye vizuri basi inahitaji kuwa na wachezaji wazuri. Dondosha maoni yako kwa upande wako kutokana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Djuma Shabani kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Wewe unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.